Ninashauri wale watu wanaoogopa kupima virusi vya ukimwi wasiogope, kwa sababu kipindi cha nyuma ambacho mimi nimepima mwaka 94 kulikuwa hakuna dawa, lakini kwa sababu nilipokea yale majibu na kuwa huru, niliendelea mpaka dawa zilivyopatikana, nikatumia dawa, niko vizuri mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ninawashauri wale ambao hawajapima wasiogope, wapime kwa sababu dawa zipo. Wapime ili waweze kulea familia zao, waendelee vizuri, kwa sababu unapokuwa kukupokea kupima na kupokea lile jambo, ina maana kwamba utawacha familia yako watakuwa wanateseka. Lakini unapopima ina maana kwamba utaendelea vizuri, utatumia dawa, utaangalia watoto wako, utapata hata na wajukuu kama mimi nilivyopata mpaka wajukuu. Na washauri viongozi wa nchi ambao ni viongozi wa ngazi za juu wapime afya zao, wasiangalie tu kwamba ukimwi ni watu wengine, labda watu wadogo, lakini tunapoteza nguvu kazi kubwa, ambapo tunapoteza wale ambao wako kwenye uongozi wa juu, tunawapoteza kwa sababu hawapendi kupima. Lakini nawashauri kwamba wapime afya zao ili waweze kuendelea vizuri, waweze kutuongoza kwenye uongozi vizuri. Halafu pia wanaume wanakuwa wagumu wa kupima kwa kuhofia kwamba nitachekwa au nitafanya nini. Lakini nawashauri wanaume, endapo unataka familia yako iendelee vizuri, kila mwanaume apime afya yake ili aweze kuishi na familia yake vizuri. Na pia unapopima mapema ni kwamba hakuna anayejua tatizo lako, ni siri yako na wale washauri, ni siri yako na wale madaktari. Ni vizuri wanaume wakapima afya zao ili waweze kuendelea vizuri.
Takwimu zinaonyesha wanaume sisi ni wavivu kwa kila jambo, si ndio? Hata kupima, hata kutumia dawa, kwenye jambo lolote la kiafya wanaume tuko goigoi, si ndio? Lakini kama mnafuatilia vyombo vya habari, waziri mkuu alisema yeye atakuwa ni nani? Kinara wa kuhamasisha wanaume kujitokeza kupima na kutumia dawa, si ndio? Mnakumbuka? Na alipima yeye wa kwanza, si ndio? Na wengine wote waliokuwa nyuma yake walifuata, sio? Kwa hiyo uongozi hauna shida. Shida ni sisi kutumia huduma zilizopo, kupambana na unyanyapaa, kutunza siri kwa wale ambao wanatoa huduma kwa wenzao na kusaidiana kwa kupeana elimu na kupeana moyo. Tujiondolee fikra kwamba kuishi na virusi vya ukimwi ni sawa na umasikini.
Lakini na wanaume wako ndani. Swala la upimaji kwa upande wa wanaume hilo tumekuwa tukilifanya na kampeni hii inaendelea. Tunahamasisha wanaume wapime, lakini vijana wetu, na tukaenda mbali zaidi kupitia Targets kuanzisha kampeni kupitia wasanii mbalimbali. Hii yote ni katika kuendelea kuhamasisha watu kujitokeza kupima. Na katika matamasha haya tumeona mwitikio wa vijana umekuwa mkubwa sana, sababu pia tulikuwa tunalenga vijana kwa kuwa wao pia imeonekana kwamba ndio waathirika wakubwa kwenye ili eneo, kwa sababu nadhani pia ilikuwa ni swala la elimu. Na kwenye ripoti yenu pia mmezungumzia kwamba wazazi kutokuwa wawazi na kushindwa kuwaeleza watoto wao juu ya hali zao za maambukizi kuishi na VVU. Ni kweli vijana wetu wamekuwa wakipatikanika na hilo tatizo, na nadhani tu ni ile dhana ya mtu anakutana na kijana ama mtoto mdogo na yeye ni mtu mzima, anamvaa mtoto na hatimaye anampa maradhi. Lakini pia hata vijana kwa vijana wanapokuwa mashuleni wanakuwa wakiaminiana na hatimaye kuanzisha mahusiano. Lakini pia ndo kama hivi mlivyosema kwamba yamkini yule kijana hajaambiwa hata na wazazi kwamba mtoto wangu unaishi hivi ama uko na tatizo hili. Kwa hiyo kwa upande wake anajiona kama yuko salama.